Maisha ni safari, safari inayofungamana na majaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Majaliwa haya yapo kwa mifumo mbalimbali, kuanzia kwa vipaji anuwai ambavyo kila mja duniani amekirimiwa na Mola. Unapolisikia jina la Nyerere Konde maarufu Bin Konde, lazima uhitaji kumwona au japo kusikia kazi zake za mziki. Jina lake halisi ni Mohamed Ngana, mzee ambaye jina lake lilizagaa kama moto wakati wa kiangazi enzi zile za miaka ya 70 hadi sasa. Enzi zile akiimba mziki wa kitamaduni wa Mwanzele kwa mfumo asilia, kabla ya kuimba mziki huu kwa mfumo wa kisasa katika miaka ya hivi karibuni, akishirikiana na wanawe wawili Nyerere Junior na Mr Bado na wanamziki wengine akiwemo mwanamziki wa hip hop hapa Kilifi Kimbo. Nyimbo zake zikisheheni ujumbe murwa kabisa unaofungamana na safari yake ya muziki na maisha halisi ya jamii ya Wamijikenda.
Fanana kapindi ukiahide uchamba sinda banda piromisye ajabu ni makamiri na taniza na shonone kambe japoni nasubiri binikonde rohoni nasumaze moyo unanishe. Fanana kapindi ukiahide uchamba sinda banda piromisye ajabu ni makamiri na taniza na shonone kambe japoni nasubiri binikonde rohoni nasumaze moyo unanishe. Zusiniriyoko kuko mudzini watamu hamwenga na tsangazimye mwendo wa kwako wakeye bewani babaisha sinone kuondewe dede moyo wangu siradye nichesa kufikirie mwanamuche na kuenza rangi ya mbira poda kila ndio taka vikomu kunishindae mulamuso wake bila ujeni nimbuzie mushahara nikiupata lazima kuvingira hata uambeni baikonde domasaza nikarie mwenye.
Lakini kama wasemavyo Wavyele, hakuna masika yasiyokuwa na mbu. Uwezo wake wa kuimba na kufanya mziki ulianza kufifia miaka takriban 3 baada ya kukumbwa na maradhi yaliyoipoteza sauti na kumpa kigugumizi, hivyo kumkwamisha kabisa katika kazi zake za kuimba. Maradhi haya anasema humsababishia kusahau sahau.
Mimi ni mukongo kaka sidima kiheri kuimba, labda hangine ana muziki osi hata angine mahaha hata kungine kala mtu anahenza kunisaidia aya be ana vize maana kwa sababu ya kukala mino na laja kwenda pesa kwenda kila wiki kila wiki.
Mkali wa wimbo wa Kadzungo Nyerere Junior, mmoja wa wanawe mzee Nyerere Konde, anaeleza kwa kina safari ya maradhi ya baba yake.
Kusema kweli ni mwaka juzi. Unajua nilikuwa tukienda Nairobi mimi na yeye na kina Mr. Bado na hawa ndugu zangu wengine na majirani wale ambao ni timu yake Mzee Nyerere Konde. Kwa tukienda Nairobi kwa ile shirika la Alliance Française, tukienda tukifanya performance kule, tunaimba kule, tunaenda kule tunafanya, yani kwa sababu muziki ni Mwanzele, lakini tukifika kule huwa tunabadilisha kidogo, tunapewa band kama ni Afro Simba ama kama ni The Mushrooms, tunafanya kama modern, tuna modernize kidogo ule Mwanzele. Tunaimba pale Nairobi, tunafanya mazoezi nao maybe for 5 days, halafu tunaenda kwa stage, tunaenda kuperform. Tukifika pale kwa stage huwa kuna waimbaji wengi sana kutoka yani kona tofauti tofauti za ile taifa la Kenya, maybe from Nyanza, kutoka Western, kutoka nini Ukambani, wanao wamekuja na zile nyimbo zao za kiasili yao, halafu zinakuwa modernized kidogo, ndio tukafanya performance ile siku kama imefika. Sasa tumefanya hivyo kama mara 5 hivi. Tukienda kule huwa tunalipwa tu vizuri sana. Sasa tukaenda hiyo show ya mwisho, tukaenda kupiga kule Nairobi. Tukirudi hivi haikuchukua kama miezi miwili hivi, ndio sasa mzee akaanza kupata matatizo kama yani matatizo ya kuhema, kama matatizo mpaka akatatizika. Siku moja tukamchukua hapa na gari tukampeleka hospitali hapa Timboni, Watamu Nursing Home, akaenda kupata matibabu akarudi. Kama baada ya wiki moja ile matatizo ikazidi mpaka tukampeleka Taufik. Sasa kufika kule kumfikisha kule akawa hata kuongea haongei.
Sasa akabaki pale kwa matibabu, halafu akatolewa akaja nyumbani. Akasema pale hii matatizo ameona ni stroke ndio imempata, kwa sababu hata mdomo ulikuwa kidogo umeenda upande mmoja, lakini hata hivyo ile matibabu amepata pale, ule mdomo ukarudi sawa sawa. Na sasa ikabidi sasa tukawa advised pale kwamba tuwe tunaweza kumsumbua sumbua, yani kumuongelesha ongelesha ndio ajifundishe kama kuongea. Hasa tangu alipopata hayo matatizo mpaka sasa kusema kweli, takriban huu ni mwaka wa 3. Kidogo kuna improvement ya ile afya yake, si kama vile ile siku ya kwanza, lakini hata hivyo bado hali yake haijakuwa mzuri hivyo.
Mimi nakwenda Nairobi mimi kuimba. Hata nadzafika haha wira wa kwangu wa mwisho, hata narekodi kurio kwa Jeki Raka. Naimba mimi na Bado mwanangu wa tsano na Kimbo. Be farekodi wa no Kilifi. Were na safari ya kwangu ya kwenda Nairobi. K'avikarire, mana kwa sababu were ni mukongo. Ndo nikiamba be hata nindakwenda imbadze mino ni mukongo, hata were sidima kunena, lakini vivi nanena kidogo kidogo. Lakini afya ya kwangu k'ai t'ot'ot'o bule.
Mzee Bin Konde anasema kila juma hutoa shilingi za Kenya 700 kwa ajili ya matibabu. Anasema gharama hizi zinamwia kubwa mno kufuatia kipato chake cha chini.
Mimi nalazha pesa nyinji sana kurio kwa Ugwire na mihaso ya baridi, be na zakwenda pesa nyinji hata nikazithala hata simanya zindafikira hi kamare. Hata vivi be nahala mihaso, lakini wo ukongo wa kwangu be, yani kusahau sahau, kwenda kwenda, kwenda kwenda. Mimi nikikala nidzanena kit'u, haya, mara nasahau. Ni vizho kare tu. Vivi iye muganga ni iye mupata akigwira kivuguka akili ya kwangu, haya be nindakala ni t'ot'ot'o kama. Wiki mwenga namboza no 700 kila wiki. Mimi ni kuthamuka be hata sidima kamare, lakini akikala akili ya kwangu ikikala idzahurira, ninadima kujeza wira umwenga, lakini vivi hata sita. Mana kuko kuimba, maneno ga kwangu ganambola t'ot'ot'o, lakini kuimba ndo hata sidima kamare. Mana kwa sababu labda hangine hata nikiaimba kitsembe kisha k'avikala kamare.
Lakini mwanawe mwanamuziki mahiri na mtajika Mr. Bado anaamini baba yake angali na uwezo mkubwa wa kufanya muziki, na endapo Mwenyezi Mungu atamsaidia kupona, basi mashabiki wa muziki wa Mwanzele wataendelea kupata mistari iliyokomaa ya Mzee Nyerere.
Okay, hali ya afya mzee, mimi nasema kiupande wangu mimi ni masikitiko makubwa sana kwa sababu mziki, mzee ni bado ana nguvu zake, na bado hata ukimwangalia Mzee Nyerere Khonde bado ni mtu ambaye ukimwona anaweza kuwa na uwezo ule wa kuimba, lakini sasa afya yake especially ama hususan upande wa sauti Ni ya kusikitisha sana, maanake ilikuja ika affect hiyo sauti. Sasa hivi utaona ni kuimba kidogo inakuwa shida, lakini yeye mwenyewe ukimwona hivi hivi ni mtu ambaye utajua tu, nimeona mtu ambaye anaweza kuniimbia sasa hivi, lakini bado kuna matatizo kidogo, lakini vile vile tunaombea Mungu mambo yakiwa mazuri pia Mungu ataweka heri zake, atakuwa sawa tu. Mimi natumai hakuna kisichowezekana kwa Mwenyezi Mungu.
Ama kweli Bin Konde ni jua linalozama na ukali wake katika ulingo wa mziki wa kitamaduni wa Mwanzele, jina ambalo ni simulizi kwa wenyeji na wageni pia. Mwenyezi Mungu amsaidie apate afueni ya haraka ili aendelee kuwaburudisha mashabiki wake.
Rero nashomadu sitaki kwa Mulungu masila kunalaga unanisinga usaye enye kunimena mapata thawabu. Rero nashomadu sitaki kwa Mulungu masilao kunalaga unanisinga usaye enye kunimena mapata thawabu. Konde riziki yangu hii kwa Mulungu robo enye kaezide wala kaepungo wala kaelazide.